Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu watazamaji na wapenzi wa Saadat TV, leo tumebahatika kutembelewa na kiongozi wetu, mwenyekiti wa taasisi ya Tariqatul Qadiria Ar-Razkia Al-Jailania kutoka makao makuu Arusha. Ametembelea kituo cha Saadat TV, lakini pamoja na kutembelea kituo cha watoto cha Almarkaz Swalihina. Shehe wetu Shehe Mbaraka Salim leo amefika katika kituo hiki. Shehe wetu, karibu sana katika kituo chetu na utupe mawili matatu kutoka safari ile ambayo ni umbali mrefu kutoka Arusha mpaka kufika Dar es Salaam. Karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Awali ya yote kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutawasal mashekhe zetu kutafuta radhi zao.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Nimekuja leo, Allah amejalia, nimefika Dar es Salaam.
Amin.
Nimekuja kutembelea kuona watoto wanalelewa hapa Markaz Swalihina, vile vile kutembelea studio hii kama nilivyoahidi nitakuja kutembea.
Asante.
Nimetimiza ahadi na kuwa mnafiki.
Amin.
Nashukuru alhamdulillah, nimefika salama, mapokezi mazuri. Zaidi na zaidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, kwa sababu yote ni Mwenyezi Mungu ndo asbabi kuwa hai au mayiti, kuwa mzima au na maradhi, ni Mwenyezi Mungu kapanga.
Amin.
Lakini hatupasa kushukuru kwa kusema alhamdulillah.
Rabbil alamin.
Kuna wenzetu wanahema kule ICU, wanatumia mashine kwa pesa, anahema kutoa pumzi pesa, kurudisha ndani pumzi pesa. Sie tunaishi tunapumua bila kulipa chochote, tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kuna wengine amshwa leo asubuhi wako hospitalini wanaumwa, wengine wana maradhi mbalimbali, matatizo chungu mzima. Sisi tumekuwa hai salama salimini, tunataka tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ni wachache katika waliowachagua kuwa salama siku ya leo. Ndugu mwandishi, mimi nimetembea hapa leo, machache yangu ni kwamba tushikamane, tupendane, tusameheane pale panapohitaji msamaha, tuonene huruma.
Amin. Amin. Amin.
Kazi ya dini kufanya isiyokuwa na malipo kwanza ni imani, ni kipimo cha imani kwamba unafanya kazi ya dini pasina malipo yoyote.
Amin.
Hujui utalipwa saa ngapi na shilingi ngapi na nani anakulipa, bali Mwenyezi Mungu anakulipa, anajua kadari yake atakulipa lini. Nataka kupeana moyo sana, tusivunjane mioyo na turidhiane, tusameheane, tuchukuliane udhuru pale mtu anapokosea.
Amin.
Kwa hiyo mtu kimpenda hata kama akikukosea, unawahi kumsamehe.
Amin.
Ah, sahibu yangu una mahaba nayo, unamsamehe. Basi tupendaneni, tushikamaneni.
Amin.
Bila kupendana hatuwezi kuwa na imani, na hatuendi peponi mpaka tuwe na imani.
Amin.
Hayo ndio machache yangu.
Asante.
Tutafurahi shekhe wetu Sheikh Salim bin Baraka Darwish Mtimkavu na sahibu yake mwalimu mwanafunzi wake Darwish Roketi na mashekhe wote tarika, tunatafuta radhi zao.
Allahumma Allahumma Amin.
Wale wenzetu washamaliza na hatima yao nzuri.
Amin.
Sisi hatujui hatima yetu wapi, mwisho wake lini. Ni kwa Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, mwisho mzuri, na tunataraji kwake Mwenyezi Mungu msamaha zaidi kwa madhambi yetu ya zamani na ya sasa, kwa madhambi yetu ile ya siri siri nafanya kimya kimya na ile ya dhahiri.
Amin. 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 Amin.
Mwenyezi Mungu atusamehe sana.
Amin.
Si viumbe dhaifu, huwa tunakosea na kuomba msamaha, basi atusamehe.
Amin. Amin.
Kifupi ni hayo.
Asante sana shehe wetu Sheikh Mbaraka Salim Al-Gahlan, kwa machache umetueleza safari ilikuwa na hali gani mpaka umefika Dar es Salaam.
Sasa
Lakini niombe nitake kwako ukiridhia haya ya kwangu maombi, Kwamba nilitarajia tuulizane angalau maswali kidogo, lakini kwa kuwa wewe ni kiongozi wetu mkubwa, lazima kwanza tutake wewe mwenyewe uridhie ili niweze kukuuliza haya maswali, na lau nikikosea pia nisihukumiwe, una nafasi ya kunionya kama mwanao au kama mtangazaji wa Saadat TV.
La shaka,
Kwa hiyo nahitaji ridhaa yako ili niweze kuchukua nafasi hii inshallah.
la shaka fika.
Swali langu la kwanza ni vipi au ni upi mpango wa taasisi ya Tariqatul Qadiria Ar-Razikia Al-Jailania?
Okay, nashukuru swali zuri sana ambalo wengi wanahitaji kusikia kujua. Tuna mikakati 2026 mpaka 2031. 2026 mpaka 2031. Tuna vipaumbele 14. Nitataja vichache ambavyo tumeshavifanya tunaweza kufanya. Kwanza ni kuhakikisha uongozi kila mahali umekamilika.
Hakika.
Kila mahali Razikia ilipokuwa Sheikh Salim ilipo, viongozi wote kuanzia mwenyekiti, katibu, kamati, wajumbe, makhalifa, maaba, nakibu, munshidi, mamuridi, wote wamekamilika mazawiani, wilayani, mkoani na taifa. Hilo kwa 94% tumeshamaliza, tunakaribia kufika mwisho mwisho.
Amin.
La pili, sensa
Hakika.
ya kujua muridi wetu wa Sheikh Salim wa Sheikh Mkavu tuko wangapi, viwanja vyetu viko vingapi, yatima wako wangapi, wajane, walemavu wanaishi maisha hatarishi wako wangapi, wakulima wangapi, wafanyakazi wangapi, wafugaji wangapi.
Hakika.
Isitoshe pia tujue walimu madrasa wako wangapi, tuna mazalia mangapi, makhalifa tuna wangapi, maaba, shawishi, moshi na akibu wote ujue tuko wangapi. Haitoshei hapo, tuna wenye viti wangapi Tanzania nzima, makatibu wangapi. Hiyo ni sensa, na juzi tumeshazindua alhamdulillah. Tumeshaanza kupeleka fomu za sensa. Natoa wito tu kwa mradi wenzangu, ile fomu inapokuja ipokee na ujaze vizuri bila kufutafuta, kwa sababu ni moja la agizo kuu ambacho pale mambo ndani wanataka kujua tuko wangapi na viwanja vingapi, yaani sensa kwa ujumla.
Asante.
Hilo tumeshalianza. La malengo yetu kama mawili. La tatu, kuhakikisha madrasa zetu, walimu wetu wa madrasa, kuwawekea kitu cha kuwasaidia. Kwanza kujua kwa ngapi, kuanzisha umoja wao walimu wa madrasa za kitwarika. Katika watu wanateseka sana ni walimu wa madrasa, wanakuwa dhalili sana wakati pale madrasa anatoa mashehe, mawalii, mahutubu, manane, lakini yule mwalimu mwenyewe ukimwangalia hali yake duni sana. Sasa hicho kitu niangalia kwa hali ya juu kwamba lazima walimu wetu madrasa kwanza wawe hali ya kati, wasiwe tegemezi. Mwalimu anakwenda kufanya dua shilingi, anapewa shilingi 2000. Inageuka walimu wengi wa madrasa wanakuwa waganga kwa sababu hawana kitu kuongezea katika maisha yao. Sasa hilo taasisi yetu imeangalia kwa jicho pana na tunaandaa mkakati mzuri kwa ajili ya walimu wetu wa madrasa wasiwe na hali, hatuwezi kusema kubwa sana, iwe ya kati, at least mwalimu aweze kutunza familia yake, asiwe na stress katika kufundisha madrasa, awe anafundisha huku akiwa anajiamini. Hilo la tatu. La nne, tuna mpango kila ilipokuwa zawia yetu tufungue nursery school kwa ajili ya kujikita kwenye elimu zaidi.
Asante.
Na kwenye kuhusu afya tuna mpango vile vile, katika mpango huu 2026 mpaka 2031 kila mkoa kuwe na duka la dawa pharmacy.
Asante.
Ndio mwanzo wa maabara, ndio mwanzo wa hospitali.
Asante.
Na tunakwenda kwenye kuondoa michango hii ya daftari ya nini, tunakwenda kwenye kutafuta Kwenye swala la ada digital financial tumepitishwa na kamati kuu imepitisha kwamba kila mwezi kila alikuwa muridi ni 1000, lakini baada ya sensa kukamilika.
Asante.
Baadhi ni hayo, lakini mengi tutatoa kwenye vyombo vya habari, mtakuwa mnaona kwenye kuyasoma kabisa na mtafuzi vizuri.
Asante. Asante. Swali langu niliuliza kwa msingi, kwa maana pana zaidi, ili wengi waweze kupata elimu, kwa sababu tukitumia vyombo hivi wengi huwa wanaangalia na wakasoma ule mpango wetu.
Naam.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa kulijibu swali langu kwa mpangilio mzuri sana.
Ndio.
Lakini ninalo swali la pili.
Naam.
Katika taasisi ya Tariqatul Qadiria Arrazikia Aljailania mnawapataje viongozi?
Tanzania. Ukimaanisha viongozi wa kitaasisi,
Okay.
kwanza kwenye kamati kuu zote, kuanzia kamati kuu ya taifa, kamati tendaji ya mkoa na wilaya, tunafuata kwa mujibu wa katiba.
Naam. Okay.
Hatuwezi kwenda nje ya katiba.
Okay.
Kila kiongozi alikuwa kwenye taasisi alichaguliwa kuteua. Kwenye katiba haisemi kuchagua, inasema kuteua, kuzingatia adabu za kitwarika.
Sawa. Hakika. Hakika.
Kusema kuchagua, maybe lazima kutakuwa kuna kampeni, kuna kura, tunakwenda tena kwenye siasa, lakini imezingatia kwamba tunateua kuzingatia Qur'an na Sunna.
Hakika.
Nimekujibu sawa sawa eh?
Swali umelijibu hakika kabisa, jinsi ya kuwapata hao viongozi kwamba wanapatikana kwa mujibu wa katiba ya taasisi ya Tariqatul Qadiria Arrazikia Aljailania.
Na naam.
Sasa ikiwa ameshateuliwa huyo kiongozi, lakini ikatokea kuna wengine wanasema huyo hatufai, ni mpango gani unatumika ili kulinda ile nafasi yake ya uongozi? Au mtafuata wale wengi wanasemaje? Au itaachwa tu kwa vile kateuliwa ili endelee kuwa na ile nafasi?
Nashukuru swali hilo limejikita kwenye ufahamu zaidi. Kwanza, unapomteua mtu
Naam.
ni lazima umwache uone anafanya nini, madhaifu yake yako wapi.
Hakika.
Kama una chuki binafsi, ziache chuki zako na yeye huko mitaani, labda nyumbani, sawa. Lakini kwenye masuala ya jumuiya kama haya akae pembeni. Lakini sio atokee mtu from nowhere aseme huyu hafai, afu mnamtoa mtu. Hatufanyi kazi kwa hisia za mtu.
Asante.
Ndio.
Nashukuru sana. Maswali yangu huenda yaliingia kwenye sana kujikita ili tuangalie wale viongozi ambao wataendana na ile falsafa ya Sheikh Salim Mti Mkavu.
Ni kweli.
Na nashukuru kwamba tayari tunaenda, safu yetu inaenda kwenye ile hali ambayo tulikuwa tunaitarajia na itaendelea kuwa kwa uwezo wa Mungu.
Nzuri.
Swali langu tu ndani ya huo jinsi ya kuwapata viongozi, tunaona hata tukiangalia katika dola, serikali hizi, inaweza kuwa leo mtu hafai, lakini kesho akawa anafaa. Mpango ukoje hapa? Kwa sababu inaweza kuwa leo kweli amefanya ndicho sicho kwa utashi wake akijua amepatia, lakini huyo mtu baadaye hata mawaziri anaweza akatenguliwa, lakini baadaye tena anarudishwa kwenye nafasi ile. Mpango wetu hapa ukoje kwenye taasisi yetu ya Tariqatul Qadiria Arrazikia Jailania?
Unajua, unaweza wewe mwamvuli unaweza ukafaa kwenye mvua na usifae kwenye upepo.
Hakika. Hakika.
Kachumbari inaweza kafaa saa huna mboga, lakini sifai saa una mboga ya kuku.
Hakika.
Sielewa.
Hakika.
Sasa kuna kiongozi anakaa mahali, inakuja program ya kitaasisi, anashindwa kujoin pale. Yaani ile kwa lile jukumu ni kubwa kushinda yeye, inabidi alive ile sehemu. Kwamba kuna kipengele nasema kiongozi akashindwa kufanya majukumu yake, kutenda majukumu yake, mara ya kwanza na mara ya pili na mara tatu ana step down. Sasa kama kiongozi anashindwa mfano mmechagua imamu afu aswalishi, akiswalisha yeye Kuna baadhi ya vitu vinamponyoka,
Hakika.
lazima tunatumia hekima kuweka wa chini yake. Ndio maana imamu ana chini yake. Ndio maana unakuta kuna mwenyekiti, kuna makamu mwenyekiti. Huyu mwenyekiti akiwa ni dhaifu hali kabisa, ana step down, lakini haimaanishi waliobakia wamekamilika, lakini sio kumtoa kidhalili.
Ndio.
Unapomtoa mtu kidhalili katika taasisi ya dini, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuhusia kuwa na hikma, alafu akasema mkiwa na ikhtilafu zozote zile mkae shura, sio kuwa na jazba kupandisha kufanyaje, hapana.
Allahumma salli wa sallam. Amin. Hakika.
Sasa jambo kama lile pale la kutumia hekima tu, kiongozi afu mkubwa mnamheshimu, kuombea ufai, toka bwana, mtoeni huyo, yule ni udhalili. Mwisho wa siku yule anakwenda kule nyumbani na familia yake, ana watu wanamsikiliza, japo kwenye nyinyi hajafaa, kule kuna watu wanamsikiliza, kuna watu wanamwamini.
Sikiliza.
Sasa unapomtoa kwa kumdhalilisha, usifikirie anataka kuwa mpenzi wenu, anataka kuwa adui yenu.
Hakika.
Lazima mtumie hekima huyu mtu, mumtoe kwa hekima, otherwise aende kwenye nafasi nyingine ambayo anaweza kuifiti yeye. Sio dereva wa baskeli kwamba simetrela hawa ataweza.
Hakika.
Sasa huwezi jua huo na ile, huwezi jua huyu anafiti kwenye hapa mpaka uangalie scenario yake. Mkujua vizuri?
Asante sana.
Sasa.
Swali langu linaweza likawa la mwisho. Tunafikiri na mimi napata kidogo ili sasa ni swali tu angalau unisaidie au tusaidiane.
Ndio.
Kuna jambo kwangu au kwa wengine, ndani ya miaka mitatu hii tumepita kwenye majonzi makubwa sana. 2024 nakumbuka tarehe 21 mwezi wa 8 tuliondokewa na kipenzi chetu Swahibu Sujada Sheikh Salim bin Mubarak Mtimkavu.
Yeah. Allahumma allahumma arhamhu.
Lakini ikaenda hii 2026 au 25 mwishoni, akatuondoka mwanafunzi wake mkubwa sana Shehe Ali bin Musa Sanaleki au maarufu Roketi. Lakini pia mwaka huu 26 tukaondokewa tena na mtu mkubwa sana. Na kwa nini nasema ni mtu mkubwa sana? Huyu ndio ambaye alitoka kutoka Syria au Yemeni, Muhammad al-Kailani, kwa kuelekezwa na mabwana wakubwa kwamba aje amtafute Sheikh Salim Mtimkavu. Lakini wakati anamtafuta Sheikh Salim Mtimkavu akapita alikopita, tuna kila zinazosema kwamba Sanaleki au Sheikh Roketi akamwambia Sheikh Salim, kama bwana hakutafuti wewe, ananitafuta mimi. Lakini leo wote watatu zile namba zimetutoka. Tuna funzo gani ndani ya miaka hii mitatu kuondokewa na hizi namba?
Jambo la kwanza, wale bwana wakubwa maisha yao yote ni elimu kwetu. Maisha ya Sheikh Salim Darwish Mtimkavu yote kwake kwetu sisi ni elimu, hata yale ya binafsi kwetu ni elimu.
Amin. Amin.
Shida kubwa tu tafsiri. Tafsiri, anaweza kufanya kitu pale kwake ukaona kakosea, wewe umetafsiri vibaya. Hata Sheikh Musa Roketi anaongea kitu, anaweza katoa neno gumu, neno gumu, tafsiri yako wewe ikaenda kwenye ugumu wa ile neno, kumbe lina maana nyingine. Wote hao wawili maisha yao, mimi nasema ukweli tu, iko ni elimu kwetu sisi. Kuna ilmu mahub na ilmu maksub. Sasa yule bwana mkubwa Kailani bin Kailani kutoka Syria, mashallah, kaja alichofanya kutumwa akakifanya. Swali lako lalenga kuunda kwa kwao sisi ni elimu gani? Kwanza kuonyesha heshima walichokifanya,
Hakika.
jambo la kuonyesha heshima ya jambo walifanya wao la dini la twarika, kusema ukweli, kuliheshimu. Pili, kulienzi. Tatu, usisababishe kudhoofika kwa lile jambo.
Hakika.
Lau ukabahatika siku moja ukasababisha wewe kudhoofika au kuwadhoofisha waliofuata lile jambo, sijui nafasi yako ni ipi katika wale, itakuwa na hasara kubwa.
Hakika.
Mimi niseme tu kifupi, Tujikite katika kuheshimu mashekhe zetu na walichokifanya umri wao wote, kwani wao wakuwa wapendi starehe?
Amin. Wanapenda sana.
Sasa inakaaje wakaacha starehe zote dunia, wakaweka dunia nyuma, wao wakakaa mbele? Dunia ukiweka mbele itakupeleka vibaya. So dunia waliweka nyuma, wakakaa wao mbele. Na Mwenyezi Mungu atujalie tufike huko, kwa sababu hatuwezi kuwa kama Sheikh Salim, hatuwezi kuwa kama Rocket, hatuwezi kuwa kama Mikaelani.
Amina. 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 Amina.
Viatu vyao havitoshi kwetu, lakini Mwenyezi Mungu basi atujalie tu hata pembeni ya kile kiatu.
Hakika. Hakika.
Kama kiatu hatuwezi kukivaa, basi hata pembeni huko na kiatu tukae kae, ile vumbi la kiatu tupate. Kwa sababu Sheikh Salim alisema siku moja, muridi wangu wote wana karama, labda waharibu wenyewe. Sasa kule ina maana kwamba hivi, na Abdul Qadir akasemaje? Ana nashil ulumi wa darisu shughuli, kwamba Abdul Qadir yeye ni mwalimu na kazi yake kufundisha, na wote mashekhe zetu walitufundisha.
Hakika.
Sasa ina maana hakukuelewa tu.
Tumeelewa.
Sasa
Asante. Leo kwangu nimepata elimu kubwa, lakini nimepata darsa kubwa kubwa, ni kuyafanyia kazi, na tukiyafanyia kazi tutafaulu. Mwisho nafikiri tuko kwenye mwezi wa 5, tumebakisha masiku machache au tu miezi miwili ama mitatu kuingia kwenye hauli ya Swahibu Suja la Sheikh Salim bin Mubarak Mtimkavu. Mpango wetu kuiendea ile shughuli au mchakato tunauendeaje ili ile shughuli yetu iweze kufana zaidi?
Labda nikujibu mfano, umeona juzi ile dua ya Rocket,
Hakika.
ule umati pa kukanyaga hakuna, na pale Zawia Kuu kama vile pana ni nyumba fulani za mpira, hata mji wa watu milioni pale mnatosha.
Hakika.
Tumejipanga Alhamisi ya mwisho kuendea Alhamisi ya tarehe alifariki mzee, tunazindua siku ya wiki ya Sheikh Salim. Kuanzia wiki ile pale ni wito Tanzania nzima, mazawia yote kupanda miti kwanza, pili kutembelea wagonjwa hospitalini, tatu kufanya usafi sehemu za serikali ama za jumuiya. Thawabu zote ziwaende mashehe zetu.
Amina, amina.
Tatu kuchangia damu,
Amina.
thawabu zote ziende kwa mashehe zetu.
Amina.
Ile siku ya shughuli yenyewe asubuhi wataanza maulidi ya kina mama mpaka saa 6 dhuhuri,
Amina. Amina.
zenge madarasa ya Sheikh Salim zote kuanza maulidi mpaka magharibi,
Amina.
kuanzia badalishai mpaka asubuhi ni adhkari mbalimbali kwa mashehe zetu.
Amina.
Lakini ratiba kamili mtaipata kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, kwenye barua, kwa mengine ya ndani kule huwezi kusema kwa sasa hivi.
Sawa. Hakika, hakika, hakika. Nipende kusema leo tumefurahi sana, mimi nimepata furaha sana, lakini najua kabisa hata watazamaji maneno haya ya leo wakiyaona watasikia furaha sana, kwa sababu maneno tuliyoyazungumza hapa yanawalenga wazee wetu tu, hatukuingiza ya kwetu wala pia shehe wetu Sheikh Mbaraka bin Salim Al-Kahalani aliwazungumza wazee tu, Sheikh Salim Swanaleki na Muhammad Al-Kailani na wengineo wengi, kina Sharif Swaleh na wengine.
Ndio.
Kwa hiyo kwetu kwa leo iwe ni darasa kubwa, iwe ni elimu kubwa, pale ambapo huenda bado hatukupata dua, nafikiri itawafaa zaidi. Akisikiliza haya maneno tayari moyo ushapata hofu na dua inaenda kujaza zaidi aweze kufanya yale. Utuombee Mungu.
Bija kama nasema Fatiha.
Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim Ghairil maghdubi alayhim waladdallin.
Siratal mustaqim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunakushukuru.
Amin.
Haya yote mapenzi yako.
Amin.
Bila wewe Arabu singekuwa hapo wala haya singeyafanya.
Amin. Amin.
Basi Mwenyezi Mungu tusamehe makosa yetu, tuna makosa mengi Arabu tusamehe.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu tupe umri wenye maana, umri wenye mafanikio.
Amin. Amin.
Tuondolee dhiki katika mioyo yetu.
Amin.
Umaskini wa nafsi utuondoshee, utupe utajiri wa nafsi.
Amin. Amin.
Baraka zako Mwenyezi Mungu.
Amin.
Kila aliyekuwa mgonjwa Rabbi muondoshee maradhi yake.
Amin.
Wewe ndio dokta, wewe ndio daktari, hao wengine wote watoa dawa tu.
Amin.
Lakini daktari ni wewe Mwenyezi Mungu.
Amin.
Wote wanatoa dawa tu, lakini wewe ndio unaponya.
Amin.
Basi Mwenyezi Mungu wape afya walimu wetu, mashekhe zetu, viongozi wetu wa dini, wa serikali, birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. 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 Amin.
Kwa huruma yako Mwenyezi Mungu, wewe baraka zako Mwenyezi Mungu, baraka mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baraka sana Sheikh Abdul Qadir Jilani, Sayyid Saleh Izzuddin, Salim Khudhar Muhsin, Sheikh Lelsa bin Baraka, Roshi Roketi, Mohamed Nasoro, mashekhe wote, Sheikh Wesu, mashekhe wote Mwenyezi Mungu baraka zao.
Amin. Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin. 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 Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu mtazamaji wa Saadat TV, ni mimi Abdul Qadir Hassan Shehoza nilikuwa nikiendesha kipindi hiki. Ndugu watazamaji, maneno ya leo yalikuwa ni mazuri sana. Nikuombe wewe mtazamaji wa Saadat TV, ukiona klipu hii inapita huko mtandaoni, hebu fanya hima sana uifungue, uitizame. Ina elimu kubwa sana, inatufundisha mengi sana. Niwaombe, niwatakie kila la heri. Ni mimi Abdul Qadir Hassan Shehoza wa Saadat TV. Tuonane wakati mwingine kwa mambo mengine na mengine yanayostahiki kuzungumzwa. Bye bye.